Hapa tunataka hoja. Unaona? Kwa hiyo naomba kutakuwa na maswali matatu matatu baada ya majibu wale watu waliosilimu tutakwenda tuwahoji. Wote hao kina Bonge, kina nani, wote tutawahoji. Inshallah sasa hivi swali letu la kwanza tuulize Ustadh Mazinge.
Wabarakatuh. Unajua nyinyi watu wa Tanga kuna kitu kimoja. Huyu mwenyekiti akija hapa atakavyoongea, nyinyi msiseme lolote, nyamazeni. Sisi ndio tunajua kukrashi. Mkipiga kelele ina maana sisi tunakosa pointi. Huyu hakuna uchochoro atakayekwenda, tunwache. 11:29 Mathayo, swali langu hapa, sitaki tena mtu aje ababaishe hapa. Leo nimekasirika kuliko siku zote toka nimezaliwa. 11:29 Mathayo
Inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam, naam, naam. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Swali langu jamani, dogo kabisa, dogo kabisa. Baada ya kusoma andiko lifuatalo, alafu nitauliza swali la msingi. Waislamu wote hawaamini kwamba Yesu alibatizwa. Wakristo wanaamini Yesu alibatizwa, mkono juu. Haleluya, tuteremshe. Wakristo ambao baada ya kubatizwa Yesu na wao wakabatizwa, mkono juu. Amen. Kwa hiyo Yesu kabatizwa, Wakristo wamebatizwa. 11:29, niulize swali.
11:29 Mathayo nasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam, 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 Kwa kuwa Yesu alibatizwa, mmejifunza kwake. Sasa swali langu, Yesu alioa ili nyinyi mnaoa?
Haya mwenyekiti, swali hilo.
Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Jamani, ndio maswali hayo. Sasa nafikiri kwa kuwa keshaongea aliyoongea juu pale, itabidi asaidiwe katika aliyoongea, maana swali hapo hakuna, lakini kwa kuwa kaongea itabidi asaidiwe. Naomba nimpandishe yule yule kijana yule yule mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangarawe, msaidie dakika 5.
Naam, Wakristo, haleluya.
Amen.
Naam. Waislamu, amani ya Bwana Yesu iwe nanyi. Kijana ameuliza, ametoa aya Mathayo 11:29 pale Yesu aliposema jiteni nira yangu mjifunze kwangu. Sasa kijana akaweseka akasema nyinyi mnaoa. Unaona bwana, kauliza kuhusu kuoa. Hasa wapi Yesu kaoa ili mjifunze kwake? Sasa labda msomaji, tumpeleke shule huyu bwana Mazinge pale kumjua Yesu kwanza.
Naam.
Tatizo hamjui Yesu. Soma Tito 2:13.
Tito 2:13 nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Ndio. Unaona? Kijana kataka Mungu aoe ndio tujifunze kwake. Sasa Mungu haoi. Yesu ni Mungu haoi. Waislamu wanaelewa hiyo. Yesu kwa vile ni Mungu haoi. Yesu kwa vile ni Mungu haoi. Ila Mungu ambaye ni Yesu ametoa sisi tuoe. Yaani Mungu haoi, ila Mungu ameamuru sisi tuoe. Umeona maneno haya? Kwa hiyo Yesu sio kwamba aoe, Mungu haoi. Ila sisi tunajifunza kwa Mungu ambaye amesema hivi tuoe. Msomaji, labda sasa tuwafundishe Mungu amesemaje.
Naam.
Nenda kwanza Yeremia 29 aya 5 hapo.
Yeremia 29 5.
5. Kwa hiyo Mazinge, Yesu haoi kwa sababu ni Mungu, ila Mungu ambaye ni Yesu anasema sisi tuoe ambaye ni wanadamu. Kwa hiyo ni
29:5 Yeremia. Nitasoma katika jina la Yesu.
ubarikiwe.
Jengeni nyumba
Mungu ambaye ni Yesu amesema jengeni nyumba, aha.
mkakae ndani yake,
Mkakae ndani ya hizo nyumba, aha.
kapandeni bustani mkale matunda yake.
Ndio. Ndio.
Oeni wake.
Yaani Yesu akatuambia sisi tuoe wake, sio yeye aoe, yeye ni Mungu aoe, ila Yesu akasema tuoe wake. Umeona maana?
Oeni wake, mkazae wana na mabinti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume zenu binti.
Oeni wake, mkazae wana na binti. Ndio. Unaona, Mungu ambaye ni Yesu amesema tuoe. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yesu, sababu Yesu katuamua katuoe. Lakini yeye kwa sababu ni Mungu haoi. Mazinge vipi?
Shule.
Eti anataka Mungu aoe. Wewe bwana vipi? Eti anataka Mungu aoe. Mungu aoe, Yesu ni Mungu hawezi kuoa. Ila Mungu ambaye ni Yesu sasa tuoe. Ndio maana tunaoa mke wetu mmoja. Maana maneno haya. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yesu kwa yale aliyotuamuru. Tunajifunza kwa Yesu kwa yale aliyotuamuru tuoe, ndio maana tunaoa. Lakini kwa sababu ni Mungu haoi. Nafikiri sababu mwenye kuelewa ameelewa hapo. Mwana maneno haya. Wewe bwana Mazinge, jibu la msingi kwamba Yesu sababu ni Mungu haoi, ila Mungu amesema tuoe, tuoe mke mmoja. Hii ni jibu la msingi la bwana Mazinge.
Haleluya.
Lakini mimi nashangaa Waislamu, hivi nyinyi maswali mmeishiwa? Hawa jamaa sasa maswali hawana. Yaani Waislamu maswali kuuliza hawana. Maswali yote tushakuuliza nyinyi, eti wanataka Mungu aoe. Hawa jamaa vipi? Baada ya jana kuona Mungu wa Waislamu ala anaenda motoni, sasa leo kana wivu, aulize Mungu wetu aoe. Mungu wetu Mungu aoe bwana. Yeye hawezi tuoe. Unaona bwana? Lakini ala Mungu wa Waislamu anakwenda motoni. Wakristo haleluya.
Amen.
Tuwapeleke shule Waislamu wapate kujua Mungu. Jana tumeona ala anaenda motoni Mungu wa Waislamu. Tena tumeona na mguu mmoja. Yaani Mungu wa Waislamu ala na mguu mmoja. Na huu mguu mmoja anakwenda wapi? Jehanamu. Kwa hiyo jana waliumia Waislamu kujua Mungu anaenda motoni, sasa leo wanakuja kwa Mungu wa kweli ambaye ni Yesu, waulizia swali. Lakini mimi swali nimejibu kabisa mapema kwamba yeye kwa sababu ni Mungu haoi, ila tunajifunza kwa Mungu ametuambia tuoe, tunaoa mke mmoja. Umeona maneno haya?
Amen.
Kwa hiyo Waislamu ulizeni maswali yenye msingi. Kwa mfano unatoa andiko Marko 16:15, Yesu amesema watu waamini Injili alafu wabatizwe waokoke. Wewe swali kama hili, kwa nini Waislamu mbatizwe nyinyi? Japo Mungu ameagiza mbatizwe. Hii ndio maswali ya msingi ya Waislamu kuuliza.
Amen.
Kwa nini Waislamu wambatizwe na Mungu amesema mbatizwe? Hii ndio msingi kuuliza kama hili. Sio kuoa kwa Mungu. Wewe bwana Mazinge, unajua wewe mwanafunzi wangu mzuri sana. Unajua Mazinge anataka Waislamu wajue ule ukweli. Huyu bwana mjanja sana huyu bwana Mazinge. Anauliza swali kwa maana Waislamu wamjue Mungu, sio kwa maana kuuliza swali kwa maana haelewi. Huyu anaelewa kwamba Yesu ni Mungu, anaelewa. Ila anataka nyinyi Waislamu mjue hilo. Umeona bwana? Waislamu takbir. Wamekimbia kabisa. Wakristo haleluya.
Amen.
Yaani tunajipigia tu Waislamu taratibu ili waende kanisani. Bwana maneno haya. Kwa hiyo bwana Mazinge, tunakwambia hivi, kwa vile Yesu ni Mungu, yeye hawezi kuoa kwa sababu ni Mungu, ila Mungu ambaye ni Yesu amesema si tuoe mke huyu mmoja. Kwa hiyo tunajifunza kwa Yesu alituamua tuoe mke mmoja. Ndio swala msingi bwana Mazinge, upate kujua hili. Unaona bwana? Na wote hapa wajoa. Waislamu waoi. Wewe fikiria mwenyewe, wanawake wane kama kijiji utaoa wapi hapa? Wanawake wane unaoa? Wanawake wane unaoa? Eti unachukua mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Haya, muda ume.
Sasa unaoa. Nyinyi mnazini tu. Waislamu leo. Haleluya.
Naam, Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kamaliza dakika zake 5 kujibu swali la msingi kwako mwenyekiti.
Haya, dakika tatu tatu sasa. Haya, mhadhiri upande wa Kiislamu Ustadh Mazinge.
Nikwambieni, si nilikwambieni? Nilikwambieni tulia muone mazingaombwe hapa. Anakuja kufanya mazingaombwe mbele yenu. Niliuliza, mnakubali Yesu kabatizwa? Walisemaje? Ndio. Nikauliza waliobatizwa wanyoshe mikono, wakanyoosha. Kwamba Mungu kabatizwa na wao wamefanyeje? Nikauliza, Mungu wenu wa kuoa, kwa nini nyinyi mnaoa? Si ndio swali nilouliza hapa? Yule mtoto anakuja hapa anasema Yesu hakuoa kwa sababu yeye Mungu. Aya 2:21 Luka, narudi kwenye swali la ziada.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Naam. Naam. Unaona, Yesu katairiwa. Tunajua kila aliyotahiriwa kama anataka kuoa inabidi aoe ili ashughulikie kile kitu alichopewa. Sasa Yesu Mungu hichi alichopewa alifanyia kazi gani? Tumswalie Mtume. Alafu akaja akasema eti hapa Nimekuja niwafundisheni ala wenu anaenda motoni. Hivi nakuulizeni nyinyi, hivi mtu ukinunua simu huwezi kuimiliki simu? Utafanya sijui una message, sijui utadipu, kwa sababu ile simu unaimiliki. Mungu ameumba moto, ataacha kuumiliki? Swali langu 11:29 Mathayo, soma.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam, naam, naam. Wakristo wote mnatakiwa mjifunze kwa Yesu. Yesu kabatizwa, Wakristo mmebatizwa. Swali langu, Yesu hakuoa, kwa nini ninyi mnaoa? Ndio swali liko hapo.
Haya, na mwenyekiti.
Nafikiri labda wakati unamjibu alikuwa amelala. Naomba rudia mkumbushe majibu yako. Gaspar, dakika 5.
Naam, wa Kristo, haleluya. Haleluya. Unajua mwanafunzi wangu maskini ya Mungu, wewe ungeelewa majibu, ungefanya kazi majibu ndio kujibu. Ungetoa andiko kwamba Yesu sio Mungu, hapa ndo watu wangekuelewa. Yaani wewe ungetoa andiko Yesu sio Mungu, kwa sababu Mungu haoi. Na Yesu mwanae ni Mungu. Sasa Mungu haoi vipi kama ni Mungu? Wanaelewa sababu. Wakristo haleluya.
Amen.
Wanaelewa Waislamu. Nimesema hivi kwamba yeye ni Mungu na Mungu haoi kwa sababu ni Mungu. Wewe ungetoa andiko kwamba hapana, Yesu sio Mungu, lazima aoe, au ungekuwa na akili nzuri. Sasa ungekwambia nini hapa? Sasa ni hivi, unajua huyu kafanya Mungu wake ala. Labda kitu kimoja kwamba Mungu siku zote huamuru yale anataka mwenyewe. Hasa ametuamuru tuoe, tuoe mke mmoja. Mungu ni nani? Mungu ni Yesu. Wewe uko na akili nzuri kutoa andiko kwenye Biblia, hapana, Yesu sio Mungu, ndio maana lazima aoe. Rudia Tito 2:13, rudia.
Tito 2:13.
2:13, rudia. Huyu Yesu ni nani?
Nitasoma katika jina la Yesu, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Huyu Yesu ni nani? Ndiyo. Nani huyo? Na Mwokozi wetu. Kwa hiyo Mungu haowi. Ila unaoa wanadamu ndio sisi tunaoa. Mungu yeye haoi. No, ambazo tuoe. Nani nimekupa? Wapi bwana unasema wapi? Labda swala la ubatizo, ubaya umemshangaza. Unajua huyu anashinda kuelewa kitu kimoja. Kwamba Yesu yeye ni mwalimu vile vile. Na yeye anafundisha watu kwa matendo na maneno. Kwa hiyo anafundisha watu kwa maneno matendo. Sasa Yesu asingebatizwa ungehoji wapi Yesu hajabatizwa? Kwa hiyo yeye kwa sababu ni Mungu, ndio kama Mungu yeye haoi, ila Mungu si watu waoe. Nyie vipi? Ni wivu. Nyie mna wivu. Nyie vipi?
Fundisha baba.
Yaani watu wale kitu kimoja kwamba kwa nini kabatizwa sasa? Kwa nini kabatizwa? Hebu soma katika kitabu cha Mathayo.
Mathayo 3:17.
Soma hiyo.
Mathayo mtakatifu sura ya 3 aya ya 13.
Ndio. Akasema mbona kubatizwa ni kwamba yeye ni mwalimu anafundisha watu kwa matendo. Anafundisha watu kwa matendo na maneno. Kwa hiyo sisi tunafundisha kwa maneno na kwa matendo. Kwa hiyo maana akasemaje? Kwamba yeye mwenyewe amekuja kutimiliza na kuweka haki katika misingi ya Mungu hata duniani. Vitabu vya Mungu lazima yeye atimilize. Katika ubatizo kwanza mfano na sisi kubatizwa. Swala kwa swala lingine, sio kama ubatizo unafaa. Ubatizo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutimiza haki.
Haki
Japo Waislamu wadai haki serikalini, lakini haki ya kweli ni ile ubatizo ambao Mungu auleta. Kwa hiyo ubatizo anatimiza haki ambayo ni ubatizo. Sio kwa maana ya kwamba eti na Mungu haoi. Mungu haoi. Umeona bwana? Ila naoa ni mwanadamu. Kwa hiyo Yesu hakuoa kwa vile yeye ni nani? Ni Mungu.
ni Mungu.
Na Mungu siku zote wafanyaje? Haoi. Nye vipi?
Aya
Sasa soma Qur'ani sasa, sura tulieni sasa, tulieni, msio na haraka, tulieni. Hawa vipi? Soma Qur'ani, soma Qur'ani kwa tuangalie kwa inasemaje. Hebu soma sura ya 69 aya kwanza pale. Tuanze hapo kwanza.
69 60 na
Unajua Waislamu tunavyowajibu wenyewe hawataki. Tunafundisha hawasikii. Nyie kaeni kimya mpate kusikia maneno. Unaona bwana? Kaeni kimya kusikia maneno. Kwa mfano tuangalie Muhammad. Hebu hiyo acha kwanza hiyo. 12 Qur'an.
10,102. 10,102 Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
10:102 inasema inasema basi wanangoja jingine
Ndio. Yaani Allah anawaambia Waislamu, hawa Waislamu kwa ngoja jingine, msiniangalie na unguruma hivyo. Soma.
ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu zitakazowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema ngoje basi, ngojeni mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Allah amwambia Waislamu, nyinyi mnangoja adhabu, yeye mwenyewe yuko tayari anangoja adhabu ya kwenda motoni. Muhammad mwenyewe anangoja nini adhabu? Kama angoja adhabu Muhammad, je, alisemaje Mungu wake alisemaje? Nenda Qur'an 42:10. Yaani wote hapo mnangoja adhabu, wote hapo Waislamu mnangoja adhabu kwa sababu hamtaki kumfuata Yesu.
42:10, 42:10 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume,
Ndio. Maneno ya Allah hayo. Allah anasemaje? Endelea.
kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu, na huyo Mwenyezi Mungu
Aha. Allah anasema huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu mimi Allah, na kwake
ndiye Mola wangu ninayemtegemea, na kwake nitarejea.
nitarejea. Allah ni mwanadamu, ana Mola wake ambaye ni Yesu. Kwa hiyo kwa Yesu ambaye ni Mola wake. Nyinyi hapa wote hamna Mungu hapa, lakini Yesu ndio Mungu wa kweli, ndio maana haowi. Wasamtakibiri.
Rumi 9:5.
Wakristo haleluya. Leo tunafunza Waislamu wokovu, soma na hiyo.
Naam, muda umeisha.
9:5.
Naam, wasamtakibiri. Wakristo haleluya.
Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Hiki
Amen.
ni kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo wamemaliza upande wa Waislamu, tunakwenda kuuliza swali upande wetu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟